Yangu mimi nakushukuru sana. Na sisi wenzako tumekuja hapa kwenye seriousness hiyo hiyo ambayo umeizungumza ya kina mama wanyonge na watu wengine, lakini hapa kuna watoto wanasoma shule, inabidi aende akakae kwa ndugu. Alikuwa anakaa na mzazi wake, sasa hawezi kukaa na mzazi. Kwa hiyo haya mambo sisi tunachukua kwa uzito mkubwa sana, na ndugu yangu mimi nakushukuru sana sana, na tuombe Mungu tu kwamba hili jambo tupate mwafaka. Sio vizuri mimi nije hapa nafika hapa na roroma ya kwangu naondoka. Mimi siendeshi hapa ibada jamani. Sio sikiliza, naongea na nyie mnafanyaje? Natoa wazo na nyie mnatoa. Na kila mmoja hapa anajiweka kwenye huo binadamu. Hivi ingekuwa ni nyumbani kwangu, ingekuwa ni kwetu. Si mnanielewa? Ndio maana niliwakatalia kwamba siwezi kuamua, kwa sababu masikitiko unayoyapitia mimi sijayaona. Nimekuja hapa mimi mwenyewe kama binadamu, unaona kabisa unasikitika. Mtu yote ukimleta hapa atasikitika, sababu hizi ni hela. Sio jambo jepesi tu la kuzungumza sababu haya mambo hapa sio hivyo. Mnanielewa? Kwa hiyo niliwaomba wenzangu kwamba tukae ofisini, lakini na sisi tukaone kwa macho, tuhusianishe tunachoona kwa macho, kilichoshauriwa, kilicho kwenye makaratasi, ili hata tukisema tunaenda kuwaona viongozi walio juu yetu, akikuuliza swali umefika, unamwambia nimefika, nimeona. Sasa ningemwalika kiongozi akaja hapa, nikianza kuzungumza hata yeye anasema hata yeye mwenyewe ndo tumemuona mara ya kwanza. Kwa hiyo katika maneno yote niliyozungumza, cha kwanza kabisa kabisa, jambo la kwanza, mnasikia? Naomba mpokee pole zangu nyingi sana, pole nyingi za mimi na wenzangu, na sio pole za kisanii, ni pole za mtu ambaye na akili timamu, ambaye najua maana ya kujenga hizi nyumba. Mmenielewa? Sio jambo jepesi. Huu ni mtu, kuna watu hapa inaweza ikawa 100% watu waliojenga hapa ndo hata jenga tena kwenye maisha yake. Kwa sababu ukiangalia zile za haraka tu, achukue nyumba kama hii. Nyumba kama hii hata mimi naweza kastaafu na kuongwa mkoa sina hiyo nyumba. Mnanielewa? Hizi nyumba hizi mnazoziona hapa, mnajua hata kile choo kinachoonekana, kuna vijiji vingi huku Dodoma havina kile choo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miaka 5 iliyopita eneo hili mvua zilikuwa zinanyesha, lakini zilikuwa hazizigusi nyumba nyingi kwa kiwango hichi. Maji haya yalikuwepo na baadhi ya nyumba zilikuwepo bila athari yoyote. Miaka 2 iliyopita zimenyesha mvua nyingi sana ambazo zimepelekea maji kufika katika nyumba ambazo ilikuwa ifiki miaka 3 iliyopita. Kwa ongezeko la nyumba ambazo zinaguswa na maji limekuwa ni kubwa sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chanzo cha hii yote baada ya kupita na wataalamu tuligundua kwamba maji mengi yanakosa mwelekeo wa njia yake, na hasa yanayotoka barabarani, na mengi yanakuja kuishia kwenye eneo hili na hivyo kusababisha athari kuwa kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi hawa ambao wameishi katika mazingira magumu kwa muda mrefu, naomba nilete mapendekezo yafuatayo kwa serikali ili myasikie, myachukue, tukiyafanyia kazi tutakuwa tumewasaidia wananchi hao kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la kwanza ambalo namshukuru Injinia Mama Happiness Mgalula ambaye alitumwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bennett Mahenga ilifanyia kazi. La kwanza kabisa ilikuwa ni kuanza kutengeneza njia ya kuyapokea maji yanayotoka kule Nyanza mpaka Nduvini yapate njia ya kuelekea katika mtaro mkubwa. Na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kupitia serikali tuweke focus kubwa kwenye kuchimba mtaro ambao utasaidia kupunguza kina cha maji haya na maji haya yasiathiri nyumba ambazo hazikuathiriwa miaka 3 iliyopita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu Dodoma hivi sasa tulisema ujenzi unaendelea kwa kasi sana, Na watu wengi sana wanajenga, na asilimia kubwa wanaojenga wanajenga pia kutumia maji ya DUWASA ambayo ndio maji hayo hayo pia ambayo yanakwenda kwenye mgao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi pendekezo letu ilikuwa kwa nini serikali isitoe maelekezo ya kuwataka watu wote wanaofanya ujenzi hapa Dodoma badala ya kuendelea kutumia maji ya DUWASA, eneo hili lifanye kama ndio chanzo kikuu cha maji ya ujenzi hapa Dodoma, yaje maboza kwa maboza hapa, yaje yachote maji kwa ajili ya ujenzi unaofanyika hapa Dodoma, ili maji haya kina kiendelee kupungua, tuanze kuwaruhusu wananchi wachache warudi, wakati tunasubiri njia ya muda mrefu kutatua changamoto hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii swala letu kwa wananchi tuna maombi makuu matatu au mawili. Jambo la kwanza, tunaomba msaada wa kutengenezewa mitaro ya barabara kuu kuanzia maeneo ya Nyanza mpaka Mnadani Sekondari. Pale kuna makalavati matatu ambayo yanakusanya maji toka milimani kule kama kilomita 10. Maji yote yanaelekezwa huku na ndio yanayosambaa maeneo na kusababisha mafuriko. Jambo la pili, tulikuwa tunaomba msaada mkubwa sana. Kwanza tupate mtaro wa dharura ambao siku zote tunaulilia ili kwanza maji yapungue, maisha yaendelee, wakati serikali inaendelea kutafuta mwafaka ya kuwasaidia wananchi wanyonge ili waendelee kuishi.